ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Baada ya Qur'ani hiyo, inshallah tutamwachia Ustadh Said bin Abubakar Said ili aweze kuelea katika bahari hiyo. Lakini tukumbuke vile vile ndugu zetu wa Nurul Mustafa wanarusha matangazo haya live moja kwa moja katika YouTube yao, channel yao ya YouTube. Kwa hiyo tusisahau kwa wale ambao wanatusikia kupitia vipaza sauti, basi wafahamu kwamba wanaweza kutuona vile vile kupitia channel hiyo ya Nurul Mustafa. Lakini nakumbushwa wasisahau kusubscribe channel yetu ya Nurul Mustafa ili kuweza kuyaona mingi ambayo yanafanywa na kurushwa na TV yetu hii ya Nurul Mustafa. Lakini vile vile tunaye kaka yetu mtu wa kheri Sheikh Said Suleiman, ni mtangazaji wa Radio Adhana, lakini vile vile yupo ZBC. Kwa hiyo na yeye anachukua mihadhara hii kuhakikisha kwamba katika kazi zake anazozifanya anaweza kuyafikisha mihadhara hii ili jamii nayo vile vile iweze kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Said, fala tafadhal mashkuran majura.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arshadana sabilaini li ahadihima ila al-jinan. Arsala ilayna rasulan mukhbiran qad faza man ta'a ar-rahman. La yantiqu al-Mustafa 'anil hawa bihi qad jaa nassun min al-Qur'an. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alladhi faddala habibahu ay sha'nahu bayna al-insi wal-jann. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul akwan. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ulil fadli wal ihsan. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa, la budda an nuqaddim ilaykum tahiyya al-islamiyya hiya qawli assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fala shakka anna al-ishtighala fi talab al-ilmi min a'zam al-qurbat, wa lidha wajadna fi bidayati al-amr awwal shay alladhi unzila ala habibina Muhammad huwa talab al-ilm. Wa lidha qala Allah fi al-Qur'an al-Karim: iqra ay Muhammad bismi rabbika alladhi khalaq. Soma ewe Bwana Mtume Muhammad kwa jina la Mola wako. Kwa maana jambo la kwanza ambalo ameteremshwa Bwana Mtume ni kutafuta elimu. Lakini elimu inapokuwa haipo katika sura au katika uhai wa mwanadamu, ndipo unaona sasa kuna baadhi ya watu yuhawiluna al-haqqa ila al-batil wa yuhawiluna al-batil batila ila al-haqq. Haki inabadilishwa inakuwa batil na batil inabatilishwa inakuwa haki. Na haya mambo yameshazungumzwa na Bwana Mtume katika uhai wake kwamba akhiru zaman ujinga utakithiri, Sheikh al-Allama أحد كبار علماء حضرموت الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري، وهو يروي عن شيوخه الحديث ما يتعلق بآخر الزمان من حيث رفع العلم بسند متصلا إلى سيدنا الإمام أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري قال حدثنا شيبان بن فخور حدثنا عبد الوارث حدثنا أبو التياتي حدثني أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا. Miongoni mwa alama za kiyama an yurfa al-ilm, elimu kuondolewa. Elimu kuondolewa. Elimu vipi itaondolewa? Kaifa yurfa al-ilm? Vipi elimu inaondolewa? Hapa lazima uzingatie ndugu yangu Muislamu. Biqabdi ulama, elimu inaondolewa kwa kuondoshwa wanazuoni. Wanazuoni wetu miongoni mwa Sheikh al-Allama Katufi rahimahullah, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa fil janna, Allahumma ij'al quburahum rawdan min riyadil janna واحشرنا معهم في زمرة نبيك المصطفى محمد وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Yeye ndiye alikuwa anatuhimiza, anatuambia takapoona katika mji elimu tayari na kwenda zake, basi tambueni elimu hiyo haiendi zake wenyewe, bali kwa kuondoka sisi, yani wao wanazuoni wanaondoka, ujinga unatawala katika mgongo wa ardhi. Ndio maana unasikia huyu anasema halal, huyu haram. Kwa hivyo hili jambo ambalo sina kushangaa tena, Bwana Mtume alizungumza katika uhai wake. Sasa tunaomba kufahamu kwamba nini hukumu ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, hal warada shay'an fi Qur'an al-Karim? Umepokelewa chochote ndani ya Qur'ani? Naam. Tutakapoikuta aya inayosema kwamba Mtume Muhammad agizo limetoka kwa Allah kwamba atukuzwe na wenye kumtukuza jaza yao vile vile wamewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunakuuliza wewe ambaye unakataza Mtume asitukuzwe, kikataza, tambua vyema unapinga sehemu ndani ya Qur'an, na la shaka man ankara harfan min al-Qur'an fahuwa kafirun bil ijma'. Yoyote mwenye kupinga herufi moja tu ndani ya Qur'an, basi atambue vyema kwamba huyo kishajitoa katika Uislamu. Sisi hatukuiti kafiri, lakini sheria inakuita wewe ni kafiri, sio sisi. Lakini sisi tunakubainishia tu. Man ankara harfan, mwenye kupinga herufi tu. Fama baluk liman ankara alkilma, unaonaje kwa mwenye kupinga neno zima ambalo ndimo limo ndani ya Qur'ani, ambalo linamhusisha Bwana Mtume kwamba mtume huyo atukuzwe, aheshimiwe. Basi tambua vyema, kaa vizuri ndugu wa Kiislamu. Yawezekana kwamba hiyo aya hujaiona au mwalimu wako anakufundisha wanakubabaisha, yote yanawezekana hayo, lakini tambua vyema, lazima utulizane. Hapo umekuja katika madrasa tu Nabii Muhammad, katika madrasa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo lazima hii ilmu uichukue kwa nguvu zako zote. Ndio maana Mtume Rabbi anamwambia Mtume Yahya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ichukue elimu kwa nguvu, usichukue kwa wepesi wepesi. Thumma undhur ta'khudhu inda man, angalia hiyo elimu inachukua kwa nani, kwa watu wa kawaida au kwa wanazuoni walioshiba? Hapo utafahamu ladha ya elimu. Bila hivyo utakuwa unasukumwa, unakwenda tu kama bendera inavyopiga upepo. Sasa nini anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajiduna maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. Kumbe bwana mtume tayari tumekusha kumkuta yeye, amekusha kuzungumziwa katika Taurati na Injil, kwa maana sifa zake tayari zishatajwa kabla hata haijaja hii Qur'an. Kwenye Taurati Mwenyezi Mungu ashamtaja bwana mtume Muhammad, kwenye Injil vile vile ameshamtaja. Sasa ukiangalia hii aya yote inamhusisha bwana mtume, lakini angalia katika kipande hichi kinachosema falladhina amanu bihi, wale ambao wamemwamini yeye bwana mtume Muhammad, adhamir yaudu ila nabii Muhammad, wa'azzaruhu, kalimati azzaruhu laqad fassara hadhihi alkalima Sayyidina Abdullah ibn Abbas al-Hashimi wakadhalika Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Hawa walikuwa mabingwa kutafsiri Qur'ani katika ulimwengu huu baada ya bwana mtume Muhammad. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote atakayekuja baada sasa hivi akatuambia hii aya maana yake kadhaa, wakati Sayyidina al-Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas tayari kisha tafsiri. Wa'azzaruhu maana yake ai wakamtukuza, ai adhamuhu, wakamtukuza bwana mtume Muhammad. Chukua neno hili hapa, tuazzaruhu, wamemtukuza na wakamheshimu. Sasa ukishakutambua hivyo, baada hapo wewe pinga, isha utajiweka katika sehemu gani? Ima hii aya ipo katika Suratul A'raf aya 157, kaiangalie vizuri. Wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ah, na wakaifuata ile nuru ambayo ameteremshiwa nayo aje nayo hapa ulimwenguni. Kwa hivyo nuru ambayo ameambiwa aje nayo ni kitabu na sunna zake. Lakini mimi maksudi sitaki kutoka ndani ya Qur'ani, kwa sababu unaweza ukanijengea hoja kwamba hutaki hadithi za mtume kwa kutegemea aya ambayo ipo katika Suratul Mursalat aya 50 ya mwisho, 51 ya 50 ya mwisho. Nini nasema? Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, maana yake hadithi zipi ambazo mtazikubali zaidi ya hii Qur'an? Kwa hivyo unaweza ukanikatalia mimi ukaniambia hutaki hadithi, unataka kila kilicho ndani ya Qur'ani ndio hicho hicho. Sasa na mimi nitakurejesha vile vile kwa hii aya, nitakurudi kwa aya yako ambayo ipo katika Suratul Hashr vile vile. Mwenyezi Mungu nini anasema huku? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyekupeni bwana mtume hebu yachukueni, na aliyokukatazeni yaacheni, fantahu. Suala la baki moja, wama sakata anhu, na aliyonyamazia ambayo hakuzungumzia nini muyafanye. Yapo mengi mtume kayanyamazia, ndo hayo ambayo sasa hivi baadhi ya watu wanazozana. Lakini ninaweza kuuliza jambo moja, tambua hiyo ni dalili tosha Suratul A'raf kwamba Mwenyezi Mungu anatoa maelezo kwamba mtume wake aheshimiwe, atukuzwe, na namna kumtukuza zipo aina nyingi tu. Miongoni mwao ndo kama sisi Waislamu kukusanyika hapa tukataja sira yake, tukataja manakibu yake. Kwa hivyo hapa sisi tunamtukuza Mwenyezi Mungu kutegemea kipengele ambacho kimo ndani ya Qur'an. Sisi hatufanyi mambo kwa ujinga kama wanavyotakidi baadhi ya watu. Huyu mtume hatujaanza kumtukuza sisi, mimi na wewe, ameanza kumtukuza muumba mbingu na ardhi kabla hata hajamuumba mtume Adam. Ayuhal ikhwa, tunakuja ndani ya Qur'an tunakuta kuna aya inahimiza, au tunaweza nikakwambia kwamba neno furaha limetajwa ndani ya Qur'ani au halijatajwa. Na nini maana furaha? Ikisha je, sisi kuna agizo lolote kutoka kwa Allah ambalo tumeambiwa sisi tufurahi kwa huyu bwana mtume Muhammad au hakuna? Tunakueleza vyema, na hiyo aya ukiikataa tambua vyema vile vile unakata sehemu ndani ya Qur'an, ikisha utajiweka we upo katika sehemu gani, minal kuffar au minal muslimin, Allahu a'lam. Fahkum binafsik, itole hukumu nafsi yako. Nini anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Yunus? Ukiangalia aya 58, Rabbuna anasema qul ya Muhammad bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Neno furaha lishatajwa hapo, fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Qul, sema ya Muhammad, kwambie hao waliokukubali wewe, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naweza nikakuuliza swali, fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako ni ngapi? Wallahi hupati idadi. Hazijui Sayyidina Abubakar, unaweza kuzijua wewe fadhila za Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Wacha hilo, wa birahmatihi, na rehma za Mwenyezi Mungu juu yako ni ngapi? Hutonipa jawabu hata siku moja. Utaishi miaka karne 1000, lakini hutoweza kunambia rehma za Mwenyezi Mungu juu yako ni ngapi. Hiyo nafsi yako tukiangalia kuna vitu vingapi ndani ya mwili? Waulizeni madaktari wapo hapa. Ndani ya mwili kuna vitu vingapi?
Ikisha wewe neema hiyo alikupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaitumia vipi? Unaonaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pua yako akaiweka katika goti, ukitaka kuvuta pumzi, au mdomo wako ukauweka katika paja, ukitaka kuvuta pumzi au kwenda mnyayo, au ukitaka kula lazima ufungue suruali kwanza uende mnyayo, ikisha ufunike. Lakini Mwenyezi Mungu kwa neema zake na fadhila zake na rehma zake, kila kitu amekipanga katika position yake. Kad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Mwenyezi Mungu amempanga mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri kabisa. Ikisha wewe hutaki kuzitaja fadhila za Mwenyezi Mungu. Sasa tunaangalia kul bifadlillahi, fadhila za Mwenyezi Mungu hamwezi mkanipa jawabu. Wa birahmatihi, na vile vile rehema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuniambia idadi yake. Sasa sisi tunatafsiri aya kwa aya, tunakwenda katika Suratul Anbiya. Mwenyezi Mungu anasema wa birahmatihi, na rehema zake, yani rehema za Mwenyezi Mungu ni zipi hizo ambazo Mwenyezi Mungu anatuhimiza tufurahi nazo? Suratul Anbiya aya 107, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe bwana Mtume Muhammad ili uwe rehma. Kwa hivyo tunaulizana, mtume ni rehma sio rehma? Ni rehma. Rehma ya nani hii? Yako au ya Mwenyezi Mungu? Ni rehma Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo rehma hii ya bwana mtume inapelekwa katika Suratu Yunus aya 58, qul bifadlillahi wa birahmatihi, na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa maana min a'dhami rehma ala wajhi al-ardhi, miongoni mwa rehma kubwa katika mgongo wa ardhi basi ni rehma bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo hapo unaangalia kumbe Mwenyezi Mungu anatuhimiza sisi tufurahi kwa rehma hiyo, nayo ni rehma bwana Mtume Muhammad. Ndio maana mimi kinachoshangaza kitu kimoja, lakini siwezi nikashangaa, lakini vile vile hushangaa, kwa sababu mtu yawezekana kuwa anajua lakini anafanya inadi, yani anafanya inda. Kivipi? Anajua kwamba Mwenyezi Mungu amemleta bwana mtume na anajua kwamba mifungo ya pepo, funguo za pepo zote anazo bwana Mtume Muhammad, kwa sababu hakuna ruhusa yoyote siku ya kiyama kuingia peponi, si mtume Adam ambaye ndo babake, wala mtume wa aina yoyote, isipokuwa baada ya kuingia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa nini kimefanyika ayuha al-akh? Tunaangalia kwamba Mwenyezi Mungu amemtukuza, na wewe unajua kwamba bwana mtume anakufa fi sakaratil maut. Mnajua nini alikuwa anasema? Ummati, ummati, ummati. Anasema ummati wangu, anasema ummati wangu. Anamwambia Mola wake aupunguzie uchungu wa mauti, uchungu wa umati wake wote, bora apewe yeye. Watukufu wa Kiislamu, hii ni rehema gani ambayo anayo bwana mtume kwetu sisi? Hajatuona wala sisi hatujamuona, lakini tumemkubali bwana mtume. Lakini wewe usijua kadiri yake, ndio maana Waswahili wakasema usiyemjua humthamini. Kwa hivyo wewe hujui kadiri ya bwana mtume, ndio maana huthamini. Nini kilikuwa kinafanyika? Bwana mtume anakufa, lakini anamwomba Mwenyezi Mungu uchungu na kuomba, ya Rabbi, wapunguzie ummati wangu uchungu wa mauti. Hakuna mtu yoyote anayefahamu uchungu wa mauti, lakini lau ingelikuwa bwana Mtume Muhammad yupo hapa mbele yetu angetupa habari, lakini naomba Mwenyezi Mungu ampunguzie. Sasa ukiangalia Mwenyezi Mungu anatoa agizo kwamba huyu watu wafurahi. Walfarah fi alqur'ani yanqasimu ala nawaini, muqayyad wa mutlaq. Alfarah maana yake dhiddu alhuzni, ni kinyume cha huzuni. Walfarah kama qala alulama inshirahu as-sadr bima yaltadhu bihi al-insan ajilan am ajilan, ni furaha ambayo inakunjuka katika moyo kwa mja pindipo amefikwa na jambo fulani, ndipo anadhihirisha furaha yake, na kinyume chake ni huzuni. Sasa wao wanatuambia kwamba sisi kwa nini tunasherehekea, tunamtukuza bwana mtume siku alozaliwa, wala hatumtukuzi siku alokufa? Ayuhal akh, hebu ituliza akili yako. Hivyo kweli ndugu yangu wa Kiislamu, mtu akifiliwa na mzazi wake, kwake inakuwa ni msiba, inakuwa ni furaha, inakuwa ni msiba, inakuwa furaha, inakuwa huzuni. Hivyo kweli wewe unataka sisi kufa kwa bwana mtume tufurahi? Huu si ni ujinga ambao hauna pazia ndani yake. Kwa hivyo wewe, hatuwezi sisi tukasikiliza maneno yako tukaacha maneno ya Muumba mbingu na ardhi. Mtume alivyokufa ilikuwa a'dhamul musiba ala wajhi al-ardhi. Hatuwezi sisi tukamfurahia mtume hali ya kuwa amekufa, bali tunahuzunika na tutaendelea kuhuzunika mpaka kiyama kitasimama. Lakini kuzaliwa kwake, naam, tutamtukuza bwana mtume. Ayuhal akh, tunaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mtume wake Muhammad, na maagizo ndio kishatoa hayo. Ukipinga umepinga wewe ndugu yangu wa Kiislamu.
Sasa hivi tunakuja katika Suratul Hashr ili kujenga hoja kwamba wewe unayesema hutaki hadithi za Mtume kwa sababu ndani yake kuna hadithi dhaifu, ndani yake kuna hadithi sahihi, ndani yake kuna hadithi hasan. Tunakwambia vyema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Fi surati Najmi aya 4 Mtume anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad hazungumzi porojo, lolote analozungumza basi tambua vyema hilo limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hadithi ngapi kazizungumza Mwenyezi Mungu Bwana Mtume katika uhai wake? Hazina idadi, hazina idadi. Lakini tunaangalia wanazuoni wamekusanya hadithi za Bwana Mtume kwa jitihada zilizokuwa kubwa kabisa, mpaka leo dini imetufikia tukaweza kufahamu hii Qur'ani imetufikia kufikia wapi, kupitia njia gani? Kupitia njia za hadithi. Lao ingelikuwa si hadithi tusingefahamu Qur'ani kwamba inasomwa hivi na vile. Lakini leo ukikataa wewe hadithi za Mtume basi sijui unakataa nini. Hali ya kwa Qur'ani tukuulize, tokea uzalio umeanza kusoma Qur'ani, muulize shekhe wako na huyo shekhe wako mpaka kufika Bwana Mtume, hii Qur'an imeshuka kwa njia gani? Utakuta kwa njia ya hadithi mpaka kutufikia sisi. Kwa maana watukufu, Mtume anahimiza, bal kitendo cha kumtukuza Bwana Mtume ndani ya Qur'ani kishafahamika ndani ya hadithi za Mtume. Sasa hadithi zipo nyingi, mnajenga hoja kwamba maulid. Kwanza hujafahamu nini maana maulid. Maulid ni neno la Kiarabu. Maulid ni neno la Kiarabu, maana yake maudhu'ul wiladati wa zamanuha, ni sehemu ya kuzaliwa mtu pamoja na wakati wake. Hili ndio neno maulid fi lugha, katika lugha. Kwa maana tunaangalia Mtume kazaliwa wapi na wakati gani, tukatambua kazaliwa yaumul ithnain kama jaa fi alahadithi sahih, vile vile amazaliwa kabla alfajr. Hizi ndio hadithi ambazo tumezipokea sisi. Kwa hivyo wakati umejulikana na sehemu aliozaliwa ni Makkah al-Mukarrama, huko ndipo alipozaliwa Bwana Mtume. Sasa unakuta vile vile nini kinafanyika baada ya hapo? Naam, tunakuta kwamba sisi hatujaanza kumsifu Mtume, na maulid kisheria tunaweza tukakutafsiria vile vile. Yawezekana kwa hufahamu hili neno maulid. Maulid, ndugu yangu wa Kiislamu, ni tarehe ama sira ambayo amezaliwa nayo Bwana Mtume tokea kuzaliwa, tokea ujanani kwake, tokea kufanya biashara kwake, tokea kuoa kwake, yeye na mke wake, pamoja na mazingira ya familia yake, pamoja na kukaa na rafiki zake, mpaka kupewa utume, pamoja na maagizo yote aliopewa na Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayalete kwa waja wake, pamoja na vile vile katika kutoa hukumu za kisheria na nini alichokifanya baina maswahaba mpaka kufa kwake. Hichi ndicho tunachokizungumza kwa Bwana Mtume, tabia zake kwa ufupi ndizo tunazozungumza. Ndani yake hatumtukani Bwana Mtume, ndani yake hatumshirikishi Mwenyezi Mungu, ndani yake hatumtukani mwanadamu wa aina yoyote, bali ndani yake tunataja sifa za Mtume, na hatuwezi sifa zake tukamsingizia za uongo, kwa sababu wanazuoni washazidhibiti tayari. Bibi Aisha ndio wa mwanzo katika wake zake walimsifu Bwana Mtume Muhammad, vile vile Bibi Khadija. Kwa hivyo atakapokujia mwanadamu akakwambia maswahaba hawajamtukuza Bwana Mtume, kwa sababu wewe hujafahamu neno maulid, ndio maana unatafsiri unavyotaka wewe. Kwa hivyo hii ndio neno maulid, si chochote, ni tarehe tu aliozaliwa nayo Bwana Mtume. Naweza nikasema maulidu Ali, maulidu Jaafar, yani mazazi ya Jaafar au mazazi ya Ali, maulidu Juma, maulidi ya Juma, maulidu Makame, maulidi ya Makame, wa hakadha. Kwa hivyo mimi nahusisha huku na udhifu ala shay, ndio maana mazazi. Sasa tunaangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake amesifiwa hajasifiwa? Hilo ndo swali, kwa sababu sisi tunatosheka ndani ya Qur'an. Hata ikiwa maswahaba hawajamsifu Mtume, Qur'an ishaeleza sisi tumsifu, lakini na vile vile tunakurejesha kwa hao hao maswahaba ambao wewe unawasingizia hawajamsifu Mtume, kwa sababu ndani ya maulidi kuna sifa za Mtume. Sasa tunaangalia maswahaba wamefanya maulid, hawajafanya maulid. Neno maulid nadhani ishafahamika nini ninavyokusudia. Kwa hivyo tunaangalia Sayyidina Hassan bin Thabit kamsifu Bwana Mtume, Sayyidina Ka'b ibn Zuhair kamsifu Bwana Mtume, Sayyidina Abdullah ibn Rawah kamsifu Bwana Mtume, Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib kamsifu Bwana Mtume. Bali maswahaba zote, kuna maswahaba hawa niliowataja ambao ni maarufin, wamemsifu Mtume kwa njia ya nadhmu ya mashairi, na wengine wamemsifu Mtume kwa njia ya nathri. Tunakuta Huyu Sayyidina Hassan bin Thabit, Sayyidina Zuhair, Sayyidina Malik, Ka'b ibn Zuhair ana kasida yake maarufu allati matla'uha banat suadu, naam, banat suadu faqalbi al-yawma mabtulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Mashairi haya anasoma mbele ya Bwana Mtume yuhai. Mtume furaha yake nini kafanya? Mashairi ni marefu. Baada hapo kavua nguo yake lile juba ambalo kalivaa Mtume Muhammad, amelivua akamvisha yule Ka'b ibn Zuhair. Furaha yake kwa sababu amemsifu. Tunaulizana, Ka'b ibn Zuhair sahaba sio sahaba? Sahaba. Amemsifu Mtume hajamsifu? Amemsifu. Ukiwacha huyo, tunakwenda kwa ami yake Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Tunakuta katika hadithi ma rawahu al-Imam Tabrani fi al-Mu'jam al-Kabir, kadhalika Imam al-Hakim fi al-Mustadrak, tunakuta Sayyidina al-Abbas anamsifu Bwana Mtume. Mnajua nini kafanya? Mwenyewe kaenda kwa Bwana Mtume Sayyidina al-Abbas. Kufika pale akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, inni uridu an amtadihaka, nataka nkusifu ya Rasulullah. Kwanza Mtume tabasama, amecheka kwanza. Mtume amecheka. Nini akamwambia? Hat wa fi riwayatin ukhra qul la yafdhudillahu faka, ay la yukassiru Allahu asnanak, Mwenyezi Mungu hatoyaharibu meno yako, yatabakia vile vile, hayatovunjika. Mtume anamwombea dua Sayyidina al-Abbas. Nini kimefanyika? Anamwambia kwamba nisifu na Mwenyezi Mungu vile vile meno yako hatoyavunja, yatabakia vile vile. Sayyidina al-Abbas anafikia miaka zaidi ya 82, hakuna hata jino moja ambalo limeteremka katika mdomo wake. Si kama kwamba alikuwa anatumia White Dent kwa wingi au alikuwa anatumia Colgate kwa wingi, lakini huyu amepata dua Bwana Mtume Muhammad. Dua hiyo aliyoipata kwa sababu gani amepata dua hiyo? Kwa sababu amemsifu nani? Bwana Mtume Muhammad. Ndipo akamuombea dua, la yafdhudillahu faka. Fa anshaa yaqulu biqawlihi, akaanza kumsifu Bwana Mtume mbele yake na masahaba wanasikiliza. Nini kasema? Min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu tunqalu min salibin ila rahimin idha madha alamun bada tabaqu hatta ihtawa baytuka almuhaiminu min khindi fa'alyaa tahtaha an-nutqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq fanahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nur wa subuli ar-rashadi nakhtariqu. Mtume Muhammad anasifiwa hapa tukufu wa Kiislam. Sallallahu Bwana Mtume Muhammad. Wa anta lamma ulidta, basi wewe ulipozaliwa, ashraqatil ardu, ulimwengu mzima uling'ara huu, baina al-mashriq wal magharib, alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Wadaat binurika al-ufuq fanahnu fi dhalika ad-diya wa fi an-nur wa subul ar-rashad nakhtariqu, sisi tunaogelea katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Huyu Sayyidina al-Abbas amemsifu Bwana Mtume, hajamsifu? Amemsifu. Aqarra Rasulullah ila ammihi wa lam ya'tarid bi ayi shay'in qat. Hadha dalilun ala mashru'iyyati madhi an-nabi zainul wujudi Muhammad ibn Abdullah. Hii ni dalili tosha kwamba Bwana Mtume ndani ya hadithi hii marfu kwamba amekubali asifiwe, kwamba Sayyidina al-Abbas amemsifu Bwana Mtume, kwa hivyo akasifiwa Sayyidina al-Abbas, Mtume ameridhia. Sasa wewe unakataa nini watukufu wa Kiislamu? Iko masahaba hawa huwafikii hata kwa daraja, ikisha wewe unakataa nini? Nini ulichokuwa unacho wewe? Mtume Muhammad ameambiwa inna fatahna lak, wewe umeambiwa nini? Mtume Muhammad ameambiwa alam nashrah lak, wewe umeambiwa nini? Mtume Muhammad ameambiwa innaka la'ala, wewe umeambiwa nini? Sasa sijui tukufahamu vipi hata unakataa sisifiwe Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo huu ni utukufu ambao tunaudhihirisha sisi mpaka wafahamu mashaitani nini kadra Bwana Mtume, mpaka wafahamu malaika vipi kadra Mtume kwetu sisi. Bali cha kushangaza kuna at-tabi'i Sayyidina Uwais al-Qarni alikutana na masahaba. La shaka kwamba masahaba ni bora kuliko tabi'in, lakini hu tabi'in anamnyanyulia sauti Sayyidina Umar na Sayyidina Ali bin Abi Talib, kwa sababu walipokutana naye wakamtolea salamu, wakasalimia vizuri, wakampa salamu za Bwana Mtume. Baada hapo Sayyidina Uwais al-Qarni akamwambia, ya Umar bin Khattab wa ya Ali bin Abi Talib, nyinyi kweli mmeishi na Bwana Mtume, mmemuona Bwana Mtume, Angalieni vizuri watukufu wa Kiislamu maneno ya Saidina Uwaisul Qarni anavyoambia hawa masahaba wawili. Lakini mbali ya kuishi naye hamjajua kadri ya Bwana Mtume Muhammad. Wallahi Saidina Umar alilia, anaambiwa maneno haya na tabi'in, kadri ya Bwana Mtume hawajaijua. Saidina Ali vile vile alilia, unatuambia kadri ya Bwana Mtume hatujaifahamu sisi? Akamwambia naam, hujaifahamu wewe ya ibn Abi Talib, wala wewe ya ibn al-Khattab, wala sahaba yoyote hajafahamu kadri ya Bwana Mtume. Labda kivuli tu nyinyi ndio mmekifahamu chake, lakini Bwana Mtume hamjamfahamu kadri yake. Sasa nani anafahamu kadri yake? Hata mimi vile vile nikwambia ni nyinyi pia sijafahamu kadri yake. Basi Saidina Uwaisul Qarni akamwambia, anayefahamu kadri yake aliyemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndio anayefahamu kadri. Lakini mimi na wewe na nyinyi hamjafahamu kadri yake. Mbali na ushujaa wake, Saidina Umar alilia, anaambua maneno haya na tabi'in, alikuwa haogopi kwa sababu anajua analozungumza ni la kweli. Kwa hivyo usishangae tukufu wa Kiislamu, masahaba wanaambiwa na tabi'in kwamba hawajafahamu kadri zao. Je, mimi na wewe, je, tumemweka sehemu gani Bwana Mtume katika uhai huu? Tunamdharau kiasi kama hichi? Akhwafu ma akhafu ala nafsika ayuha al-akh, jambo kubwa ambalo naliogopea katika nafsi yako, antamuta ala su'il khatima lihtigharika bin nabi Muhammad. Kubwa ambalo naliogopa kwako wewe uje kufa katika hali mbaya, su'ul khatima, kwa kumdharau na kumdogesha Bwana Mtume Muhammad. Hilo ndo naliogopea mimi, kwa sababu tumewaona, hatujasikia tulivyokopo nje huko, tumewaona hawa watu wanamdharau Bwana Mtume wanakufa katika hali mbaya. Sasa wewe nakutahadharisha, bora mimi naomba kitu kimoja, ikiwa Bwana Mtume humfahamu kadiri yake au unakataa asisifiwe, bora wewe nyamaza kimya usimsifu. B, wewe usiwakataze watu wasimsifu, kwa sababu utakuja kupata tabu. Wewe kaa na wasomi, hizo hoja zako njoo zitolee mbele ya wasomi, sio unakaa na watu ambao hawajui kisha unawakoroga katika ufahamu. Utawapata wengi tu kwa namna hiyo, lakini kaa na wasomi wenzio, ikisha uangalie hoja zitakapoteremshwa mbele ya macho yako. Huyu Bwana Mtume vipi kadiri yake katika nafsi zetu? Wa huwa hayyun fi qulubina, shairi hajakosea. Muhammadun, tukimtaja Bwana Mtume nafsi zetu zinatulizana. Muhammadun dhikruhu ruhun li anfusina, Muhammadun shukruhu fardhun ala al-umami, Muhammadun zinatu dunya wa bahjatuha, Muhammadun kashifu al-khumati wadh-dhulami, Muhammadun sayyidun tabat manaqibuhu, Muhammadun suwahu ar-rahmanu bin-ni'ami, Muhammadun ضاحك للضيف مكرمه، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت للدنيا طابت maana tabat bidunya tabat, Muhammadun qaimun lillahi dhu himamin, Muhammadu khatamun lirusuli kullihim. Mashairi yapo mengi, hata mengine siwezi kuyaleta, lakini ni mengi watukufu wa Kiislamu. Haya yote namzungumzia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, hiyo ilikuwa ni hoja ambayo masahaba wamemsifu. Na tukiangalia vile vile kuna wanazuoni almuhadithuna ambao wao hakuna muhadithi wa aina yoyote ambaye kakusanya hadithi za Bwana Mtume ikisha vile vile awe hana kitabu cha kumsifu Bwana Mtume. Wote wamemsifu. Tunaangalia Al-Imam Suyuti ana kitabu chake Unmudhajul Labib fi Khasais al-Habib, kitabu cha Maulid hicho tukufu wa Kiislamu. Ukimwacha huyo vile vile tunamkuta mwanazuoni mwingine Al-Imam Ali Zain al-Abidin As-Samhudi ana kitabu chake cha Maulid Al-Mawlid al-Haniya fi Maulid Khair al-Bariya. Ukimwacha huyo Al-Imam Shamsuddin Ibn Nasir ad-Din Dimashqi ana kitabu chake kingine Jami cha Maulid Jami al-Athar fi Maulid al-Mukhtar. Ana kitabu chake kingine cha Maulid vile vile Al-Lafdhu ar-Raik fi Maulid Khair al-Khalaq. Al-Imam al-Allama Yusuf an-Nabhani ana kitabu chake cha Maulid Anwar al-Muhammadiyya min al-Mawahib al-Ladunniya. Ana kitabu chake kingine vile vile An-Nadhm al-Badi' fi Maulid al-Shafi'. Ana kitabu kingine vile vile cha Maulid Hujjatullah ala al-alamin fi mu'jizati sayyid al-mursalin. Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami ana kitabu chake vile vile cha Maulid alichokiita An-Ni'ma al-Itmam al-Kubra ala al-alam fi Maulid Sayyid Walad Adam. Wanazuoni wapo wengi ayuha al-ikhwa. Tunamwangalia al-Imam al-Allama al-Arif billahi al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi ana kitabu chake alichokiita cha Maulid Samtu ad-Durar min akhbar Maulid khair al-Bashar, kakitunga yeye ahadu kibari ulama Seyun fi mantiqat Hadramut. Hadha al-alim al-allama rabbani amemsifu Bwana Mtume hali ya kuwa muhadithi vile vile. Ukimwacha huyo katika wanazuoni wa karibu منهم الإمام العلامة الدكتور محمد سعيد رمضان البوطي أحد كبار علماء دمشق أنا كتاب chake cha Maulid alichokita Ahdafu al-Ihtifal bi Maulid Sayyid al-Anam. Ukimwacha huyo vile vile Al-Imam Said Muhammad Ali Maliki, vile vile Al-Imam Al-Allama Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Sheikh Abi Bakr bin Salim ana kitabu chake Ad-Diya Lami bi Dhikri Nabi Shafi. Wanazuoni wapo wengi, hatuwamalizi watukufu wa Kiislamu, wengi na wengi, hao wote wamemsifu Bwana Mtume Muhammad. Sasa tuangalie mimi na wewe tumefanya kazi gani, na hao wote muhadithun. Sasa ukiwacha hapo, mkusanyiko kama huu umesuniwa haujasuniwa, watukufu wa Kiislamu? Mkusanyiko kama huu, sisi tunakaa hapa tumejikusanyika, tuna darisishana, tunatoa masailul ilmiya. Je, hawa wanatuambia haifai kukusanyika kumtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Wanachekesha sana watukufu wa Kiislamu. Yaani wewe unakataa jambo ambalo utadhani kama kwamba wewe ulikuwepo katika uhai wa Bwana Mtume. Sijui unapinga nini, lakini tunakwambia vyema. Anasimulia hadithi hii al-Imam Abu al-Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi qala hadathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi wa Abu Bakr ibn Abi Shayba ومحمد ابن العلاء الهمداني واللفظ ليحيى قال يحيى أخبرنا وقال الآخران حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وخشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Hadha hadithu sharif fi sahihi Muslim. Mtume anasema man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya, yeyote atakayemuondolea shida ndugu yako wa Kiislamu, shida miongoni mwa shida za ulimwengu, basi atambue vyema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea shida za siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na atakayemrahisishia vile vile yule ambaye ana uzito katika mambo yake, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mambo yake yote duniani na akhira. Waman satara musliman, na atakayemstiri muislamu wa aina yoyote katika ulimwengu huu, awe dhakara au untha, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, basi Mwenyezi Mungu atamsitiri duniani na akhira. Nini akasema tena Bwana Mtume? Wallahu fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu yupo katika kumsaidia mja. Makana al-abdu fi auni akhi, pindipo mja huyo yupo katika kumsaidia nduguye. Wewe unapomsaidia ndugu yako, basi tambua na Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wewe katika kukusaidia. Akasema tena nini Bwana Mtume Muhammad? Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, atakayefuata njia sasa akashikamana na njia hiyo katika kutafuta elimu, ndo kama hapa, sahalallahu lahu bihi tariqan ila janna, basi Mwenyezi Mungu atamrahisishia njia ya kuelekea peponi. Kwa maana wewe ukiwa umeshikamana na ilmu, ukawapenda wanazuoni, ukawapenda wanafunzi, bali ukaipenda elimu yenyewe, basi tambua vyema Mwenyezi Mungu atakurahisishia njia kwenda peponi. Lakini qallatil himam fi hadhi zaman, hima ya kutafuta elimu imekwisha, haipo kabisa, imepungua katika zama zetu. La naarifu usul wala almawsul wala alfarqu bainahuma, hatujui sisi usul wala almawsul wala farqu baina yake. Tumo tu sisi, hadha haram, hadha halal, hadha batil, hadha haq. Ya akhi taallam thumma takallam, jifunze kisha zungumza. Baada hapo nini anasema? Wamajtamaa qaumun. Naam, sasa hapa ndo hii hoja. Hawajajikusanya watu miongoni wa Kiislamu fi baitin min buyutillahi, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Kiislamu, yatluna kitab Allah, wanakiangalia na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasunahu, na wanakisomesha hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana wanapiana ilmu hapo, na sisi Qur'ani tumezieleza hapa baada kalil. Hapa hatufanyi mchezo hapa, hatujaja kufanya maskhara, hatujaja kufanya fashion hapa, tumekuja kumtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Kwa hivyo hapa tunaelimishana, ayuhal ikhwan, msije mkaona kama tunafanya show hapa mbele. Vile vile nini anasema? Illa nazalat alaihim sakin, isipokuwa utulivu utateremka juu yetu. Wa khashatuhumur rahma, rehma za Mwenyezi Mungu zitateremka vile vile juu yetu.
Wahafatuhumul malaika, na malaika kwa mbawa zao vile vile watatufunika. Kwa maana jitahidi ndugu ya Kiislamu, katika vikao kama hivi jitahidi kuomba dua. Matatizo yako Mwenyezi Mungu anaweza akayaondoa kwa dakika hizi tu ambazo wewe umehudhuria hapa, kwa sababu hapa pana viumbe ambavyo mimi nawe hatuvioni. Viumbe hivyo Mwenyezi Mungu amewaridhia, nao ni malaika, hawana makosa. Kwa maana utakapoomba dua huenda na yeye akasema ya Rabbi mkidhi haja yake. Naam, na wangapi wamekidhiwa haja zako? Si wewe wala mimi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufufie katika liwai Nabii Muhammad. Baada hapo anasema Bwana Mtume, illa nazalat alaihim sakina wa khashatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu anawataja huko pamoja na aliokuwa nao. Kuna watu wanaona raha wakitajwa katika magazeti, kuna watu wanaona raha wakitajwa katika matelevision, lakini hawaoni raha wakitajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaonaje? Huyo aliyetengeneza gazeti ni mwanadamu, anakwenda chooni kama wewe. Leo anakutaja na kutukuza aliyemuumba huyo, basi yeye ndo anakutaja wewe pindipo wewe ukimtukuza Mtume Muhammad. Kwa hivyo muhudhurie hapa, Mwenyezi Mungu anakutaja kule, kwa sababu nahnu natadaras bainana, tunafundishana hapa. Nini anasema? Waman batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yeyote ambaye anaichelewesha amali yake kwa kutegemea nasabu za wazee wake. Maana kuna watu hawataki kufanya amali njema, anategemea baba yangu si yupo. Basi tambua vyema hiyo nasabu yako haitokufaidia chochote mbele ya Allah mpaka utekeleze yale yote aliyokuja nayo Mwenyezi Mungu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad. Tukuja nao Bwana Mtume kupita kwa Saidina Jibril, vile vile biwasita Saidina Jibril. Kwa hivyo tukufu wa Kiislamu, mkusanyiko kama huu Mwenyezi Mungu anauridhia na Bwana Mtume anauridhia. Kwa hivyo naomba nikufahamisheni kitu kimoja. Kumsifu Mtume si jambo la kawaida. Wameanza kumsifu masahaba. Kabla masahaba ameanza kumsifu Mwenyezi Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim. Sisi tena tunafuatia tu. Lakini naomba utambue kwamba yeyote anemdharau Bwana Mtume atambue vyema hatokuwa pamoja naye siku ya Kiyama. Dalili zipo nyingi, ndio maana akahimiza wale watu ambao wanakwenda hija ikisha wakajidai kwamba hawajapata nafasi ya kwenda kumtembelea Bwana Mtume. Mnajua nini Mtume anasema? Man hajja falam yazurni faqad jafani, yule ambaye amekuja kufanya ibada ya hija ikisha asije kunitembelea mimi, basi huyo hakika amenidharau, huyo amenidharau. Aibun ayuha al-akh, ni aibu kubwa ewe ndugu yangu, unakwenda zako Maka ikisha usiende kumtembelea Bwana Mtume Muhammad. Hakika anasema umemdharau. Natambua vyema ukimdharau naye atakufanya nini? Atakutukuza siku ya Kiyama, naye vile vile atakudharau, atakuacha tu. Watu wanapewa Kauthar, wewe umebaki nini unafanya? Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, haya mambo ni makubwa na hizi ni dalili chache kabisa. Alwaqtu la yattasi', wakati hautoshi, lakini tunaomba tufahamu Bwana Mtume, wajibu wetu si khiari, ni wajibu wetu kumtukuza Bwana Mtume. Kwa hivyo tunaposema ewe Mola mpeleke rehma Bwana Mtume, jamani, haya ni makosa? Naomba mtuambie. Kwa Kiarabu ya Rabbi salli ala Muhammad, kwa Kiswahili ewe Mola mpeleke rehma Bwana Mtume, haya ni makosa? Tunasema ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa ya Rabbi salli ala Muhammad, arju sharaban hawdi Muhammad, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, arju shafa'ata bi Muhammad, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Kuna ubaya gani kusema maneno haya? Ya Rabbi salli ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu mpelekee rehma Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wasallim, ewe Mwenyezi Mungu mpelekee rehma na amani bwana wako Bwana Mtume Muhammad. Jamani, kuna kosa lolote kusema maneno haya? Hakuna kosa. Vile vile kinachoshangaza zaidi, watu wanasema nyinyi mnaitakidi mnamsalimia Bwana Mtume, huyo Mtume yuko hai.
Kisha kufa yupo Madina, hana habari na nyinyi. Ya akhi, awalam tastahi min rabbik, we huna haya na Mola wako we? Nini unachokizungumza? Unasema sisi tunamtolea salamu bwana mtume, hasikii salamu zetu. Basi we huna swala, we huna swala. Kuanzia leo hata ukiswali jihisabu, unainama na kuinuka, kwa sababu kila siku kama unaswali mara tano, basi tambua vyema lazima utamsalimia bwana mtume. Uongo kweli? Kweli. Tunaangalia katika swala alfajiri, ukikatahiyatu raka pili, nini unasema? Attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alaika, yani amani we juu yako. Unamwona yuko mbele yako hapo, mbona msalimia we? Ikisha unakataa hatusimsalimia bwana mtume. Assalamu alaika ayuha Makame, amani juu yako wewe Makame. Tuambie nani hapo unatoa salamu? Assalamu alaika ayuha nabiyu, amani juu yako ewe bwana mtume Muhammad. Unamuona? Wadhamiru alkhitab la yukhatab illa liman kana amamuk. Hii dhamiru alkhitab hailetwi isipokuwa kwa yule ambaye yupo mbele yako. Hata kama humuoni, basi tambua vyema sheria inakulazimu, lazima useme assalamu alaika, amani iwe juu yako. Na ikiwa hutoleta mfumo huu assalamu alaika, tambua vyema huna swala, unajitabisha tu, unajitabisha tu. Ukisema assalamu alaihi haba manthura, unafanya maskhara tu, unainama na kuinuka. Lazima useme assalamu alaika. Ndio maana sisi katika kumsifu mtume kipo kipengele cha qiyam litadhim lahu, ya nabii salam alaika, ya rasul salam alaika, ya habib salam alaika, salawatullah alaika, ya nabii salam alaika, ya rasul salam alaika, ya habib salam alaika, salawatullah alaika. Tumswalieni bwana mtume Muhammad. Tumemsifu bwana mtume, fadhila tumezipata sisi. Na tambueni, lau saalaka sail limadha tuadhimu nabii, kwa nini unamtukuza bwana mtume? Mwambie kwa sababu nataka kufufuliwa naye. Naam, kwa sababu thabata fi alhadithi ma akhrajahu Imam al-Hakim fi al-Mustadrak anna Rasulullah qala man ahabba qauman hushira ma'ahum, yeyote atakayewapenda watu basi atafufuliwa nao. Sasa ikiwa wewe unawapenda wasanii utafufuliwa na nani? Wasanii ukifa. Ikiwa wewe unapenda wachezaji mpira utafufuliwa na nani? Wachezaji mpira. Ikiwa wewe unapenda masahaba utafufuliwa nani? Unaonaje ukimpenda bwana mtume Muhammad? Unategemea nini wewe siku ya kiyama? Kwa hivyo tuko Uislamu, naomba hawa watu ambao nia yao kumdharau bwana mtume na kumfanya hana thamani, kwa kweli nawaona huruma sana, kwa sababu dalili zipo na hawazitaki. Na ninawaambia tena, nazidi kuwaambia tena, wanapokataa kumsifu mtume na kumheshimu mtume, basi watambue vyema kwamba wao wanakata sehemu ndani ya Qur'an. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika latif. Allahumma jamilna bil afiyati wassalama, haqiqna bit taqwa wal istiqama, a'idna min mujibati an-nadama fi al-hal wal ma'ali innaka samiu du'a, waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, ya qadi al hajat iqdi hawaijana, ya qadi al hajat iqdi hawaijana, ya qadi al hajat iqdi hawaijana birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, zijaze nyoyo zetu mapenzi ya bwana mtume Muhammad, na tufe katika mila ya bwana mtume Muhammad. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wal afwa minkum. Naomba mutake radhi ikiwa nimerefusha na nimefanya kosa lolote. Hii si kutokana na ilmu yangu, bali kutokana na udhaifu wangu. Wal afwa.
Naam, shukran Ustadh Said bin Abubakar bin Said kwa muhadhara ambao umeweza kufunua akili za wengi ambao wamehudhuria katika siku ya leo muhadhara wetu. Tunaamini ya kwamba uliotueleza ni miongoni mwa haki ambazo sisi tunapaswa kuzijua. Huenda ikawa wengi wetu tulikuwa hatuyajui haya, lakini kupitia ulimi wako walillahi alhamdi Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi ili uweze kutamka haya ambayo umetuwasilishia kwa siku ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atakubarik, Mwenyezi Mungu atakuzidishia ilmu, Mwenyezi Mungu atakuzidishia umri ili tuzidi kunufaika na wewe, lakini Mwenyezi Mungu ataulinda ulimi wako ili uzidi kutupa darsa kama hizi na mfano wa hizi. Inshallah, kama ilivyo kawaida, tunakaribisha masuala yaulizwe kwa mujibu wa mada, na mada yetu ni kutukuzwa ama kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amesema miongoni mwa wanazuoni, fata'dhim al-maulid watikhadhuhu musiman qad fa'alu ba'dhu an-nas walahu ajrun adhim. Kwa hiyo tumelea katika bahari hii ya kuzungumza namna ya kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alivyotukuzwa na namna ambavyo tunatakiwa tumtukuze. Kwa hiyo inshallah masuala tunakaribisha kwa yule ambaye anataka kuuliza, fala tafadhal mashkura.
Naomba radhi kwa heshima ya majlisi haya, insha Allah tutatoa nafasi moja tu ya kuuliza swali kutokana na dharura ambazo haziepukani, haziepukiki.
Naam, nafasi moja ya kuuliza suala. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meshekh, kidogo nataka ufafanuzi zaidi, kwa sababu kuna siku moja nilikuwepo kama hivi, nikanambia wenzangu, akanambia unamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kumswalia Bwana Mtume kuna maneno mnayasema lakini hayafai. Hasa mimi sijamfahamu kutoka alivyoniambia. Maneno mwenyewe ni haya hapa. Pale tunaposimama pale tunasema kwamba anta shamsun anta badiru anta nuru fauka nuri. Akasema ukiangalia maneno hapa anta shamsun anta badiru anta nuru fauka nuru, na ukiangalia aya kuna aya moja inasema kwamba nuru na ala nur yahdillahu linurihi man yasha. Je, maneno haya na hii aya kama anasema kwamba kama yako tofauti hivi, kama yanapinga hivi anasema. Shona hapo. Alafu pia ukasema kwamba leo ukasema mwanzo kwamba maswahaba katika ile aliyotafsiri Abbas, Saidina Abbas rahimahu, Saidina Abbas radhiallahu anhu, wamesema kwamba wakamtukuza Bwana Mtume. Lakini je, wananiuliza hivi, je, walipomtukuza Bwana Mtume walionesha kukaa kwa pamoja kama tunapokaa sisi hivi tukimswalia Bwana Mtume? Wameuliza kama hivyo, wanauliza. Na akasema je, katika maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukiangalia tabiina, je, wanaonesha kwamba walikaa kwa pamoja? Kwa sababu tukiangalia tunavyoonyesha dalili za leo tunasema kwamba wakamtukuza Bwana Mtume, lakini wamemtukuza mmoja mmoja, kwamba amekwenda Mtume alimuona pale wakamsifia sifa zake, lakini mmoja mmoja. Je, hivi kwa pamoja, je, walimtukuza Bwana Mtume? Unasema je, mmeona wapi hayo mambo? Wanasema kama hivyo watu au wanaopinga maulidi. Shona hapo. Na pia vile vile ukiangalia ukisema wamemtukuza Bwana Mtume, pia katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukuzwa na baadhi ya watu. Mtume akasema hivi, msinisifu sana, nisifuni kama, nisemeni kama mimi nani? Rasulullah. Ulipokuja katika msafara kutoka sijui Yemen kama hivyo, ulipokuja Madina pale ulimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akasema msinisifu sana mimi. Na Mtume alikuwa baadhi ya vitu alikuwa hapendi kusifiwa, hivyo anapinga je zaidi. Nataka ufafanuzi zaidi ya hivyo. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza jazakallahu khairan, na kushukuru kwa swali lako jepesi mno na nitalijibu sasa hivi, lakini naomba uwe makini tu kabisa kwa sababu ni swali la kiilmu, sikile maskhara. Kwanza naposikia anta shamsun anta badrun anta nurun fawqa nur, na huku nurul ala nur, huyo kwanza aliyekuambia hajafahamu. Lazima utambue kwanza anta shamsun nini maana yake, Anta badrun, anta nurun fawqa nur. Kuna kitu kinaitwa majaz katika lugha ya Kiarabu. Kama umesoma balagha unaweza kufahamu kuna kitu kinaitwa nini? Majaz. Kwa maana natumia neno ambalo au tashbih vile vile, au tashbih, natumia neno hilo mimi nalitumia, lakini nakusudia wewe, lakini katika kukupatia sifa ya hilo neno. Mfano Aliyun kal asadi fi shajaa, Ali ni kama simba katika ushujaa. Kwa nini nimesema hivi? Ali nimempa sifa ya nani? Simba. Haina maana kwamba Ali ni simba, hapana. Nimempa sifa ya simba kwa sababu simba ana sifa nyingi. Ye shujaa, mkali, anatafuna. Sasa na huyu Ali kutokana na ukali wake sisi tumemfananisha na nini? Na simba. Katika nini? Lakini katika sifa. Tashbih, kuna almushabbah walmushabbahu bihi wa adatu tashbih wa wajhu shabih. Vitu hivi vinne, nguzo nne lazima uzitambue. Kwa hivyo hapo Bwana Mtume sisi tunaliangalia lile jua linatoa mwangaza, halitoe mwangaza? Linatoa mwangaza. Kwa hivyo anta shamsu, wewe ni jua. Maana yake anta kamithli shamsi, wewe ni kama jua katika kutoa mwangaza. Kwa maana mwangaza Bwana Mtume umeupata, hujaupata wewe? Umeupata. Leo ungelikosa Bwana Mtume ungevaa kanzu wewe sasa hivi? Singevaa. Leo ungelikuwa Bwana Mtume ungejua kwamba hili jambo ni haramu au halali? Usingejua. Lakini nuru ya Bwana Mtume bado inaendelea kuwepo. Kwa hivyo huyu asikubabaishe. Mwambie anta shamsu, mwambie akatafute ilmu albalagha atafahamu. Anta badrun, anta nurun fawqa ala nur. Kwa maana nur ambazo unaziona hapa zote hazijafikia nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Hili jua kukuwepo na kutokuwepo haijalishi kwamba mimi nitaweza kuswali na kusoma bila kukuwepo nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo kukuwepo Bwana Mtume mimi ndio imekuwa sababu mimi kufahamu Uislamu ni dini ya haki. Nimefahamu kwamba Mwenyezi Mungu anastahili kutukuzwa. Nimefahamu kwamba Bwana Mtume anastahili kufanya nini? Kutukuzwa. Kwa hivyo la alaka. Hilo la kwanza. Jambo la pili umeuliza, huu mkusanyiko ambao maswahaba, kwanza tambua vyema na kupeleka katika usuli kidogo, ikisha baadaye nakurejesha hapo hapo unapotaka wewe au kama ulifopo hayo maagizo. Tambua vyema, tarku nabii li fi'lin min al-af'al laysa dalilan ala hurmatihi, kuacha mtume jambo miongoni mwa mambo ya khairi haina maana kwamba jambo hilo ni haramu. Hilo jambo la kwanza. Tunamzungumza mtume mwenyewe kwanza kabla hao maswahaba. Sasa mimi na wewe kigezo chetu ni nani? Bwana Mtume. Sawa? Na mtume ametuachia vitu hivi viwili, Qur'ani na sunna zake. Sasa utajiangalia wewe mwenyewe, mtume mambo mangapi hakuyafanya, mimi na wewe tunayafanya. Kwa sababu mtu anaweza kukuuliza hiyo ni ada wala si ibada. Suala la baki hivi, mtume ameletwa kwa ajili ya ibada faqat, walaysa biada. Ada ni mambo ya kawaida ambayo sio ibada. Kwa hivyo naomba unijibu kwamba mtume ameletwa kwa ibada na ada au kwa ibada peke yake? Ameletwa kwa mambo yote mawili. Kwa hivyo kipengele ni kimoja tu cha kutoa fatawa basi na dalili kwamba hili limethibiti halijathibiti. Sasa nakwambia kitu kimoja, nipe agizo lolote linalosema ndani ya Qur'ani kwamba tukimtaja Mwenyezi Mungu tusimtaje kwa pamoja, au tukimtaja Mwenyezi Mungu tumtaje kwa pamoja. Limo utapekura hukuti, lakini utakuta hiki, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Suala la bakia hivi, je, katika kumwomba Mwenyezi Mungu lazima tukae moja moja? Yani sisi tukikaa kwa grupu Mwenyezi Mungu anakuwa hasikia sauti zetu, si ndio maana yake? Tukikaa moja moja Mwenyezi Mungu anasikia, si ndio anavyoitakidi? Ndio watujibu wao. Sasa Mwenyezi Mungu akiombwa aombwe mmoja mmoja kwa pamoja. Muombe Mwenyezi Mungu unavyotaka we. Ukiwa upo sokoni unauza mapapai, mtaje Mwenyezi Mungu, muombe, atakukidhia haja zako. Tunakuuliza, mtume ametoa agizo kwamba mtume asifiwe au atajwe katika kuuza mapapai? Ukimtaja kule hali yako unafanya biashara, Mwenyezi Mungu swala yako anaikubali haikubali? Anaikubali. Ukimtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe unauza tungule na embe, huku unamtaja, si unapanga mafungu ya tungule bwana, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah akbar, au unawache Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, na huku unamtaja mtume, huku unapanga tungule. Je, mtume katoa agizo lolote kwamba mtume atajwe yeye mwenyewe akitaka kutajwa, au Mwenyezi Mungu akitaka kuombwa aombwe katika biashara? Mradi kasema nini? Aombwe pahala wapi? Popote. Mpokeaji ni Allah. Sasa kitendo cha kukusanyika sisi, kwanza himizo lipo na hadithi nishalitolea, Wao sio wanakataa nini? Mimi kwanza ninashukuru jambo moja, kumbe wao hawakatai kumsifu mtume vo, wanakataa kukusanyika tukamsifu mtume. Hilo alhamdulillah, si haba Mwenyezi Mungu amewaahidi. Hilo nashukuru na Mwenyezi Mungu aendelee kuahidi. Lakini jambo moja naomba ueleze, tukimsifu mtume tumekusanyika, imma jamiian au furada, kote kunakubalika. Sawa? Si kama kwamba sahaba hakukusanyika na masahaba wenzio hajamsifu mtume ikisha nasi ndio tusimsifu. Hapana. Mimi nakupa mfano, waambie Mtume Muhammad na maswahaba zake walikuwa wananyanyuka usiku mpaka miguu inavimba. Bwana Mtume miguu yake imevimba. Mtoto wake Bibi Fatima alikuwa analia, ya Rasulullah, mbona unalia wewe? Mwenyezi Mungu hajakufutia dhambi zako, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume miguu yake inafanya nini huyo? Inavimba. Miguu yake inavimba kwa ajili ya swala. Hebu hawa wanapinga, hebu waambie nyinyi mnaamka usiku hata kidole chao havivimbi, ije kwa misuli yake. Mtume misuli yake inavimba. Bibi Fatima asubuhi anaikanda kanda mpaka inarejea katika hali yake. Akiulizwa, kwa nini unafanya hivyo? Afala akuna abdan shakura, nisiwe mja mwenye kushukuru? Mtume huyo miguu yake inavimba. Wao basi na wafanya kama walikuwa wanafanya mtume. Wanakataa bure. Maswahaba wapo wamemsifu mtume hali ya kuwa wamekusanyika. Kama vipi? Mfumo tu unatofautiana. Walikuwa pengine hawajakaa kama hivi. Lakini hichi kitendo cha kumsifu kimethibiti, hakijathibiti? Kukaa na kutokukaa, kulala ukimsifu mtume, umesimama uko chooni, hiyo ni khari yako, muhimu kasifiwa hajasifiwa. Sasa wasilete mambo ya kubabaisha. Dalili tayari zipo. Sijui nadhani umenifahamu kidogo. Kwa hivyo naomba hapo pia vile utizani. Sasa kwa swali la mwisho ambalo linasema kwamba la taturuni, yani msinisifu katika sifa ambazo za kupitukia mpaka, kama ulivyomsifu Isa ibn Maryam, sawa, wakamsifu wale Naswara, wakampa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo mtume ambaye kaikataa, msinisifu mpaka mkanini. Maana al-itra'u ni kumsifu mtume kupindukia mpaka, ndio hiyo ilokatazwa, ndio msinisifu. Ndio maana hajakataza kwamba asisifiwe. Ala, mtume ikiwa amekataza hapa, yani ni mbona amemwombea dua ami yake, amemwombea dua Saidina Hassan bin Thabit, amemwombea dua Saidina Ka'b ibn Zuhair, amemwombea dua Saidina Bakr Siddiq, amemwombea Saidina Ali ibn Abi Talib, bal Saidina Amr ibn al-As anaulizwa na bwana mtume, anaulizwa na maswahaba wengine na matabi'in, vipi alikuwa bwana mtume? Akasema nilikuwa ninamuonea haya kumtazama usoni, siwezi nikakupa sifa zake, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa watuambie, sasa nakwambia kitu kimoja, rejesha swali, waambie hivi, watupe dalili kwamba mtume amekataza asisifiwe. Watoe andiko ndani ya hadithi sahih, mtume amesema akisifiwa, kila atakayemsifu anakwenda motoni. Alete dalili. Hawaipati na hawatoipata mpaka watakufa. Naomba nifikie hapo. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Shukran Ustadh Said bin Abubakar bin Said kwa maelezo ya maswala yaliyoelezwa yaliyoulizwa. Lakini hao waliouliza haya maswala ni hao wanaopinga na kusema kwamba tala albadru alaina, tumejizushia, wala haikupokewa kwamba mtume kapokelewa kwa kasida hiyo. Lakini wanasema waturuki nasi alladhi yaquluna hum ma yaarifuna, bado hawajamjua mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wa washairi alisema raaitu alhilala wa wajhu alhabib fasara hilalaini inda an-nadhar, nimeangalia mwezi na uso wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa nikiangalia naona ni miezi miwili, lakini akasema fadhaka yaghibu wa hadha hadar, ule mwezi unaondoka lakini mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, haondoki. Walaisa man ghaba kaman hu hadar, na sio kile kinachoondoka kikawa kiko sasa na kile ambacho kipo. Kwa hiyo huyu ndo mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tumemaliza muhadhara wetu. Tamkaribisha Sheikh Muhammad bin Suleiman ili atupe mwongozo zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi nichukue nafasi kumshukuru ndugu yetu Sheikh Said hapa kwa kuwasilisha mada yake vizuri Na amewasilisha kivijana vijana, maanake vijana hatakiwi kuambwa kwa lugha za kijitu uzima sana. Kwa hiyo watu wazima kwanza wamechangamka, lakini vijana kwa lugha yetu wanasema wameipatapata, kwa sababu amekwenda nao vijana kwa mujibu wa hali, ili wamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri kama anavyojitahidi kwa upande wake kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi kama kawaida, kabla kutoa shukrani tu nikumbushe kwamba mihadhara yetu inaendelea na kesho inshallah tutakuwa na mhadhir ambaye ataizungumzia zaidi mada inayozungumzia wale ambao wasiokuwa Waislamu namna wanavyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasiokuwa Waislamu namna wanavyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mada hii itatolewa na ndugu yetu Said Ahmed Sunkar, ambaye yeye huyu ni mkuu wa malekchara wa chuo kikuu cha Al-Sumait, Doktor chuo kikuu cha Al-Sumait. Na yeye kwa ufupi tu nitaje ile mafunzo yake au ujuzi wake, ni kwamba yeye mbali ya kwamba ni mkubwa wa hawa malekchara wa chuo hicho kikuu cha Al-Sumait, lakini vile vile ni mkuu wa mitihani inayofanyika katika chuo kikuu hicho. Kadhalika yeye ni msomeshaji kule, anasomesha tafsiri, vile vile anasomesha ulumul Quran, na vile vile anasomesha manahiji mufassirun, vile vile anasomesha history ya Kiislamu ya namna Uislamu ulivyotawanyika katika eneo mbalimbali duniani na Uislamu ulivyo duniani hivi leo, utamaduni na mila za Kiislamu, na vile vile utambulisho wa Uislamu miongoni mwa mafunzo ambayo anayatoa huko. Pia ni mtu wa kutoa dawa, na vile vile mfumo wa utoaji wa dawa ni mambo yake vile vile anayosomesha. Na mwanachuoni huyu Doktor amefanya BA yake ya hadith huko Karachi, Pakistan katika mwaka 1991, na akafanya master yake ya Islamic Studies Sokoto, Nigeria mwaka 1994, na amefanya PhD yake katika hadithi katika chuo kikuu cha Afrika kilioko Sudan katika mwaka 2016. Kwa ufupi ni kuonyesha kwamba mhadhiri wetu wa kesho vile vile ni mtu aliyebobea katika fani mbalimbali. Tunakuombeni Waislamu tuhudhurie kwa mapema na kwa wingi kuja kumsikiliza doktor. Atatuelezea mambo mengi na tutapata faida kubwa. Nichukue nafasi kumshukuru sana ndugu yetu Sheikh Said. Leo amedharurika, lakini nimembana hapa kwa sababu ana ugeni, lakini nikamwambia uje utekeleze hili agizo, na kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam kalipokea agizo, kaja hapa na ameweza kutuzungumza, na inshallah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwongezee ujuzi, ampe umri tawili, na vile vile amuongolee mambo yake yote yanayofuata. Niwashukuru vile vile, maana leo tumepata delegation za wageni kutoka mjini. Yuko Said Muhammad Umar hapa ambaye ni mmoja katika waliofanya jitihada kubwa kule mjini. Mkenda mtakuta msikiti wa Mwembe Tanga umeshasimama hivi karibuni, tegemea kufunguliwa. Kwa hiyo miongoni mwa wale ambao wamesimamia suala hilo ni ndugu yetu Said Muhammad Umar hapa. Hali kadhalika ni mmoja katika viongozi wa uongozi wa Al-Yamin. Kisikia Baitul Yamin iliyoko kule ndo katika waanzilishi huyu bwana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu naye amzidishie nguvu katika mambo yake ya Uislamu. Na yuko vile vile hapa Sheikh Abdul hapa, Abdul Hussein. Huyu ni mmoja katika watu ambao wanafanya bidii kubwa katika masala mazima ya kusaidia jamii kupitia katika charitable ya Bopar. Kama mnavyosikia Bopar na anavyosaidia maeneo mbalimbali, mambo mengi ya kheri, basi mmoja katika waandalizi wa mambo yake ni Sheikh Abdul. Kwa hiyo leo tumepata baraka ya kuwa na wageni hao vile vile, inshallah tutakuwa nao Siku baada ya siku, pamoja na kwamba harakati nyingi za Kiislamu zinaendelea sasa hivi za mambo ya Maulid. Kwa hiyo tunakuombeni nyote kheri na tunakushukuruni wote ambao mmehudhuria hapa. Mwenyezi Mungu atakujazeni kheri na atakujazeni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo inshallah tupate dua ya kufungia, na jana tulisahau, lakini leo dua ya kufungia iwe dua ya ilmu ambayo tumefundishwa ya Rabbana mfana inshallah.
Ikramu lidhaif.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu. اجعل النصيحة والعافية في طاعة الله ورسوله وطول عمره، اختم لنا بصالحات أعمالنا رب العالمين، ونختم بها إلى حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم كرام الفاتحة. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي
فقنا وفقي أهلنا
وقربات لنا في ديننا ما أهل القتل أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، وجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
مؤذن.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله رب